Unaangalia Juu Media.
Natumai umzima wa afya na karibu tena katika makala hii ya michezo. Msomaji wa makala hii ni mimi Mo Spotify, niite kiungo mnyumbulifu mpiga pasi mpenyezo. Nitakuletea wachezaji wanaoshangilia kwa staili za kipekee zaidi, yaani wanapofunga goli na kuweza kushabikia kwa staili ambazo ni za kipekee, na mashabiki wengi katika klabu zao wamekuwa wakivutiwa zaidi na hizo staili. Mchezaji namba 1 nitakayekuletea leo hii ni Wayne Rooney. Mchezaji huyu raia wa Uingereza amekuwa na staili ya kipekee zaidi pale alipokuwa akifunga goli, lakini tu na kuweza kushangilia kuwaacha hoi washabiki wa Manchester, yani the Red Devils, kwa kuweza kushangilia staili yake ya kuweza kuweka miguu yake chini na kuweza kulala staili fulani kama anataka kudondoka. Mchezaji huyo alikuwa hatari zaidi pale anapofunga goli, lakini tu anazidi kuwaacha hoi washabiki zake kwa kuweza kunyoosha miguu yake kwa kuitanua, lakini kuweza kulala kama anataka kudondoka. Ilikuwa hii ni fantastic celebration kwa Manchester United, lakini pia kwa mchezaji huyu ambaye alikuwa ni mchezaji tishio zaidi. Ukuta wake ambao wa ushambuliaji ulikuwa ukiundwa na Cristiano Ronaldo ambaye na yeye pia mchezaji Wayne Rooney, lakini mchezaji mwingine ni Carlos Tevez na Luis Nani. Mchezaji mwingine nitakayekuletea leo hii ni Robert Lewandowski. Anafahamika ni striker anayefunga magoli mengi zaidi. Anafunga magoli ya mashuti ya mbali, lakini magoli ya kichwa na miguu yote miwili, yani mguu wa kulia na mguu wa kushoto, anapiga madongo bwana. Mchezaji huyu Robert Lewandowski aliweza kufunga magoli mengi sana akiwa katika klabu yake ya Bayern Munich, na wengi wameweza kumfahamia huko. Klabu ya Bayern Munich imeweza kufunga magoli mbalimbali na mshambuliaji huyo na kuweza kupachika magoli mengi. Ikumbukwe katika kipigo ambacho walishushiwa Barcelona, kipigo cha mwizi, Barcelona kupigwa goli 8-2. Robert Lewandowski pia aliweza kuingia kambani, mshambuliaji hatari. Lakini inayowaacha hoi ni staili yake ya ushangiliaji ambayo amekuwa akikunja ngumi na kuzikutanisha mbele hivi na kunyosha ngumi kuweza kuzikutanisha huku akitoa tabasamu murwa kwa washabiki wake. Mshambuliaji huyo ambaye ni raia wa Poland amekuwa akifanya hivyo hata akiwa na timu ya taifa. Kwa kweli huu ni ushangiliaji ambao yupo nao mshambuliaji huyu ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya FC Barcelona ya huko nchini Uhispania. Cristiano Ronaldo, raia huyu wa Ureno ambaye amepita katika klabu mbalimbali, klabu ya Manchester United, lakini klabu ya Real Madrid, klabu ya Juventus, huku akiwa na ushangiliaji wake wa kipekee anapofunga goli na kukimbia katika kipembezoni mwa uwanja na kuweza kuruka juu mithili ya pundamilia na kuweza kutoa mlio wa siu ambao wengi wamekuwa wakiufahamu zaidi, mlio maarufu zaidi anapofunga goli mshambuliaji huyu ambaye kwa sasa ni mshambuliaji wa klabu ya Al Nassr ya huko Saudi Arabia. Mchezaji mwingine ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe anafahamika kwamba ni role model wa Cristiano Ronaldo, mshambuliaji kutokea Ureno. Tokea akiwa mdogo, Kylian Mbappe alikuwa akionekana akiweka picha nyingi sana katika ukuta wake anapolala, lakini pia amekuwa akiweza kusema kwamba yeye anataka awe kama Ronaldo. Staili yake ya ufungaji wa magoli, mbio alizonazo misili ya kiberenge, wengi wamekuwa wakimfahamu kwa staili yake hiyo, kukimbia na mpira, kudribble na spidi kali sana, unaweza ukasema ni treni ya umeme. Kylian Mbappe anapofunga goli anaweza kuweka mikono yake katika makwapa na kuweza kuslide na kutoa sauti na kuweza kutoa ishara kama anazungumza maneno fulani hivi, lakini wengi wamekuwa wakifurahishwa zaidi, hususan mashabiki wa klabu yake ya Paris Saint-Germain. Ikumbukwe tu alitokea katika klabu ya FC Monaco, kizazi cha dhahabu ambacho kilikuwa kimesheheni wachezaji nguli mbalimbali kama Benjamin Mendy, lakini pia mchezaji katika klabu ya Man City Bernardo Silva, na wachezaji wengine kama vile Radamel Falcao. Kylian Mbappe aliuzwa na kuelekea katika klabu ya Paris Saint-Germain na kuwa na staili yake ile ile ya kuweza kushangilia, kuweka mikono yake katika makwapa, lakini pia na kuslide kuwafuata washabiki. Mara kadhaa amekuwa akishangilia kama role model wake, yaani Cristiano Ronaldo ambaye tokea utotoni alisema ndiye role model wake. Mchezaji mwingine ni Jesse Lingard. Jesse Lingard ambaye alicheza kunako katika klabu ya Manchester United. Winga huyo ambaye alikuwa aking'ara sana na kufunga magoli, amekuwa na staili mbalimbali za uchezaji. Anapofunga goli amekuwa na ushangiliaji tofauti. Wengi wamekuwa wakimpenda mshambuliaji huyo, kwani anapofunga goli anakuwa na burudani ya aina yake, burudani ya kucheza miziki mbalimbali, burudani ya kucheza na kuweza kushangilia kwa kipekee zaidi. Amekuwa akifanya hivyo hata akiwa katika klabu yake ya West Ham, wagonga nyundo hawa wa London. Amekuwa akicheza na kuinua miguu yake, lakini pia amekuwa akisheki sheki ambayo vijana wengi wa sasa na watazamaji wengi wamekuwa wakifurahishwa na kitendo alichokuwa akikifanya mshambuliaji huyu wa zamani wa Manchester United, Jesse Lingard. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekuwa akifunga goli na kuweza kushangilia kwa staili ya kipekee zaidi alikuwa ni Luis Nani. Huyu ni mzaliwa wa Ureno ambaye alicheza katika klabu ya Manchester United chini ya kocha Sir Alex Ferguson. Mshambuliaji huyo wakati anafunga goli anaenda kupiga acrobatic. Hii ni mchezaji ambaye anapenda kushangilia kwa staili hii ya acrobatic, anabinuka acrobatic moja na huku wachezaji wengine wakiweza kumwangalia jinsi anavyofanya. Mara nyingine amekuwa akiruka mara moja, mara mbili hadi mara tatu. Staili yake hiyo ya kipekee zaidi imeweza kuwavutia mashabiki wa The Red Devils katika kipindi ambacho ameweza kukitumikia. Lakini pia mchezaji huyo alienda katika klabu ya Orlando City ya kule nchini Marekani na kutimkia huko baada ya soka yake kumalizika katika klabu ya Manchester United. Mchezaji mwingine ni mchezaji Son Heung-min, wengi wamekuwa wakimfahamu kama Son, anayecheza katika klabu ya Tottenham Hotspur. Amekuwa akifunga goli na staili yake ya kukunja jicho moja na kuweza kuweka alama yake ya vidole inazoonyesha pembe tatu. Mchezaji huyo amekuwa akifanya alama hiyo kila anapofunga goli katika klabu yake hiyo pendwa kabisa ya Tottenham Hotspur. Son, wengi washabiki wamekuwa wakifurahishwa na staili yake hiyo anayoshangilia, kuweza kuchungulia vidole vyake vya mikono akivikutanisha vidole vyake vidogo hivi na kuweza vidole gumba kukutanisha kwa pamoja na kushangilia staili ya kipekee zaidi. Mchezaji mwingine ni Erling Haaland ambaye anacheza katika klabu ya Manchester City. Ameweza kufunga, anafunga goli na kuweza kukaa chini staili yake hii kama Buda na kuweza kuweka mikono yake hivi vidole vyake akiwa anafanya staili hiyo ya kibuda. Mshambuliaji huyo hatari ambaye anaongoza mpaka sasa katika magoli katika klabu hiyo, katika ligi hiyo ya Uingereza, amekuwa na magoli mengi zaidi. Erling Haaland, mshambuliaji hatari, wengi wamekuwa wakifurahishwa na ushangiliaji wake. Tutamaliza ukurasa wa leo na mshambuliaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi, alicheza katika klabu ya Swansea, na mzungumzia Bafetimbi Gomis. Alikuwa na staili yake ya kushangilia, kuweza kutembea kama simba na kukoroma, huku akiwa na rasta zake zikiwa zikipepea huku na kule. Washabiki wengi walikuwa wakifanya kitendo hicho. Mara kadha aliweza kufanya kitendo hicho na watoto mbalimbali wale wa ukota mipira, yani ball boys, waliweza kuogopa kwa staili yake hiyo ya kushangilia, huku akiwa amepiga magoti na kutambaa na kupiga mikono yake chini kwa nguvu na kuweza kuikunja sura yake kwa kutisha zaidi na kuweza kutoa macho ambayo yamekuwa yakiogopesha wengi zaidi. Mshambuliaji huyo alifahamika kwa staili yake hiyo hatari kwa kuweza kuwa katika klabu yake hiyo ya Swansea na kuweza kufunga magoli mengi sana huku akiweza kuwafunga Manchester United. Amekuwa akiingia katika dakika za majeruhi, lakini ameweza kuwajeruhi kweli kweli vilabu vikubwa katika nchi hiyo ya Uingereza. Hii ilikuwa ni listi ya wachezaji ambao wameweza kushangilia kwa staili zao mbalimbali. Hii ilikuwa ni makala iliyosomwa na mimi mchambuzi wako Mo Spotify, niite kiungo mnyumbulifu mpiga pasi mpenyezo wa Juu Media. Nikusii tukutane katika vipindi vinavyofuata. Nikuage tu, bye bye na karibu tena.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.